Katika ziara ya kawaida ya ndani ya jimbo ya kukagua miundombinu iliyoharibiwa na mvua nyingi, na ukiangalia kwenye bonde hili la Ziwa Rukwa tumeondokewa na madaraja mengi, na hili ni moja kati ya daraja ambalo kutokana na mvua kubwa limesombwa, ni linaunganisha kati ya kijiji cha Msila na Kasekela ndani ya kata ya Mfinga. Lakini naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka. Tumepata fedha ya dharura ya kuja kurejesha daraja hili, na hivi nimekuja kutembelea tukiwa na wataalamu wa TARURA kuhakikisha kwamba kwa sababu fedha zimeshaingia, Mheshimiwa Rais katupatia fedha milioni 100 na baadaye tumeahidiwa kupewa milioni 171. Tunataka kuhakikisha kwamba mawasiliano kati ya kata hii yote, vijiji viwili vya ndani ya kata hii ya Mfinga kwa maana ya Msila na Kasekela, mawasiliano yanarudi. Kwa kweli TANROADS mnatupa moyo kila wakati, akiondoka tunapambana, fedha zinapatikana, na sema tu hali ya uharibifu wa mazingira imekuwa ngumu sana na inatulisha hasara kubwa. Karibia takriban bilioni 7 huwa zinaenda kila mwaka na zaidi ya bilioni 7 zinaondoka kwa ajili ya madaraja. Anyway, kwa sababu mazingira ndo haya, mimi niwaombe muendelee kupambana kurudisha mawasiliano. Mimi nishukuru tu, kwanza nishukuru Mheshimiwa Rais Samia kupatia fedha za kuja kuleta mawasiliano bondeni.
Naitwa Mhandisi Christopher Shija kutoka wilaya ya Sumbawanga TARURA. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kupata kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kurejesha miundombinu ambayo kimsingi ilitokana na mvua nyingi za mwaka 2022/23 na pia mwanzoni mwa 23/24. Daraja hili ili kurejesha mawasiliano lilikuwa na gharimu milioni 182 kutokana na design pamoja na makisio. Lakini serikali kwa kuona kuna umuhimu wa kuweza kurejesha miundombinu imetupatia milioni 100 za emergency ambazo muda si mrefu tunaanza mchakato wa manunuzi na kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuweza kurejesha mawasiliano.
Naitwa Patrick Oscar Mbalalile, Mheshimiwa Diwani kata ya Mfinga. Wa mvua ambazo zimeendelea kunyesha ambazo zimekata barabara, zimeharibu madaraja. Hili ni daraja ambalo linatuunganisha kati ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa, lakini linatuunganisha kati ya kijiji cha Kasekela na kijiji cha Msira. Ni daraja ambalo limefanya huduma zimekuwa ngumu kwa wananchi kusafirisha mazao muda wote. Wananchi sasa wanapata shida, wanalazimika kusafirisha mazao mabegani. Lakini nimshukuru Mheshimiwa mbunge ametutia faraja. Zimepatikana fedha shilingi milioni 100 ambazo ni za emergency na zinakuja kuanza kufanya kazi punde. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari wetu, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwajali wa Tanzania na kuona anasimama kabisa katika matatizo yetu. Tukimaliza daraja hili, naamini kero ya wananchi itakuwa imeisha.